Mimi ni Mluhya. Mimi ni Mluhya ambaye naona niko na macho ya kiroho kutoka Western. Na ningeanza kuongea maneno ya ningeanza kuongea kwanza maneno ya Gachagua. Gachagua wakati anasema kwamba Raila ni nani, Gachagua yeye anasema kama mtu mmoja. Na Gachagua yeye kwa akili yake yeye anaona ya kwamba Kenya yeye ndio Kenya wakiwa na Ruto. Yaani anafikiria kwamba Kenya sasa ni kama mali yao wao na Ruto. Sasa wewe unaona anasema Raila ni nani? Na yeye ajua kwamba yeye ni mtu mmoja ambaye anaongea. Gachagua na Ruto. Lakini mimi nataka kumwambia kwamba sisi wa Kenya, Kenya yote mzima inajua Raila ni nani. Na anatambulika kwa sababu hata wakati alikuwa na Uhuru, wakati Uhuru alikuwa peke yake na Ruto, mlisikia Uhuru akisema ya kwamba yeye anapeleka gari na makanga nyuma anaiba vitu. Sasa ikafika mahali Uhuru akafukuza makanga. Uhuru sasa naye tena akaenda kuwa makanga. Raila ndiye akaenda akashika steering ya kuongoza Kenya. Na ambapo Kenya sasa ilikuwa vizuri na tuliendelea vizuri mpaka wakamaliza vizuri. Sasa Ruto naye tena tunajua kwamba Raila hatutaki wakutane na Ruto. Lakini najua kwamba Ruto hawezi ongoza bila Raila. Kwa sababu Ruto hana mahali anaweza kupeleka hii Kenya. Ruto hana mahali anaweza kupeleka hii Kenya. Na pole sana huyu Gachagua inafaa akate mdomo. Kwa sababu hiyo kiti ambayo amekalia Martha Karua ndiye angekuwa mahali pale. So mimi ningekuwa Gachagua hata saa hii, advice yenye ninaweza kumpa saa hii mahali yako. Yeye atulie kwa sababu alipata kiti ambacho sio kiti yake. Na ningekuwa mimi Gachagua singekuwa naongea. Ningekuwa napata tu mshahara nikikula polepole, nikikula polepole nikinyamaza kwa sababu nimeangukia kiti ya mwingine. Kwa hiyo mahali yako wajua kwamba kiti ambacho wamekalia sio kiti yao, wamekalia kiti ya watu wengine. Time. Nikimalizia nataka kupeana advice kwa vijana ambapo Ruto alijaribu kuambia kwamba anatoa kazi mtaa akaleta ujenzi, kazi ya mjengo. Na mimi jana nilijaribu kwenda kufanya nini kidogo kwa mjengo nione hii kazi inakaa namna gani. Nikaenda kubeba mawe. Nimegundua kwamba Ruto alikuwa anataka kumaliza vijana wasizae. Hiyo ndio ilikuwa plani ya Ruto. Sasa anatoa kazi mtaa, anawaletea kazi ya mjengo ya kumaliza vijana kabisa, vijana wasizae. Hata ukioa bibi, my friend, huwezi zaa mtoto. Mimi nakwambia. Hiyo ndio Ruto aliwaletea. Asante, mbarikiwe.